Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na hii ni sehemu ya 13. Katika sehemu hii ya 13 tutazungumzia kuhusu chumba cha dini za uongo na uharibifu. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Ninayekualika katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Tulikuwa katika sehemu hii ya dini za uongo ambapo mateso yalikuwa makali. Moto katika sehemu hii ya kuzimu sijawahi kuuona duniani. Kulikuwa na miale ya moto iliyokuwa ikila kila kitu njiani. Kulikuwa na lava ya moto kila mahali. Nafsi zilizolaaniwa zote zilikuwa kwenye mateso na wote walikuwa wakitafuta msaada. Roho hizi zilikuwa katika dini za uongo, kwani zilikataa kumpokea Yesu maishani mwao. Kuzimu ni gereza ambalo roho zinahukumiwa milele. Siku hiyo baada ya kutembelea vyumba vya dini za uongo, nilikuwa chini na bila tumaini moyoni mwangu kwa sababu ya mateso ya roho hizi zilizopotea. Sikuweza kukubali kwamba ubinadamu unaweza kufanyiwa kiwango hiki cha mateso na unyama. Wote walikuwa wakilia, ilikuwa ni ukatili. Nafsi hizi zilikuwa mifupa na zililia kwa sababu ya kumkataa Bwana. Hakukuwa na amani, hakukuwa na kupumzika, hakukuwa na uzuri mahali hapa. Ilikuwa ni kusaga tu meno na kilio. Kwa upande mmoja, watu waliteswa na pepo. Kwa upande mwingine, watu waliteswa na moto wa kuzimu ambao ulikuwa mkubwa sana. Kulikuwa na maumivu yasiyoweza kuvumilika. Watu hawawezi kuvumilia mateso haya. Kile ninachojaribu kukuambia ndugu yangu sio maneno matupu, lakini ni ukweli. Nafsi hizi zote katika sehemu hii ziliamini dini za uongo na zilimkataa Yesu. Walipoanguka mahali hapa, waligundua kwamba walikuwa wamekosea, lakini ilikuwa wamechelewa sana. Walikuwa wakilia kwa mateso yasiyovumilika. Tulipokuwa tukitoka kwenye chumba hiki cha kuzimu, nilisikia roho hizi zikijuta. Mmoja wao alikuwa akisema, kwa nini sijachukua fursa ya kumwamini Yesu Kristo nilipokuwa duniani? Kwa nini sikuamini Biblia kuwa neno la Mungu la pekee? Lakini ilikuwa imekwisha chelewa kwa roho hizi. Niliwaona viongozi wa dini za uongo wakimwambia Bwana, sasa tunakuamini Bwana, kwa kuwa wewe pekee ndiye Mungu. Njoo tusaidie kutoka mahali hapa. Yesu aliwaambia, wewe ni Mungu duniani na watu wanakutazama wewe kama Mungu. Sasa unaweza kujiokoa. Viongozi hawa walisema, kuna Mungu mmoja tu, muumba wa ulimwengu, ni wewe. Tunakukubali leo, tafadhali tuokoe. Utuokoe kutoka mahali hapa. Yesu aliendelea kusema, umechelewa, umechelewa, imekwisha chelewa. Nikasema, Bwana, zihurumie roho hizi. Bwana alisema, nina rehema kwa roho hizi, lakini watu katika upumbavu wao hawataki kutembea katika njia yangu. Wakati watu wako duniani walinichukulia kana kwamba siwakilishi chochote.
kana kwamba sikuwa na thamani yoyote. Lazima uelewe kwamba baada ya kifo watu watatambua kwamba sikumwaga damu yangu bure kwa ajili ya binadamu. Bwana alisema maneno haya tukiwa ndani ya moto, tukitoka kwenye chumba hiki cha kuzimu. Tulipotoka kwenye chumba hiki, tuliingia kwenye handaki ambalo lilikuwa lina giza. Niliona pepo wakiingia na roho za watu ambazo zilikuwa zimefungwa. Nafsi hizi ziliongozwa kwenye vyumba vyao vya mateso. Walikuwa wakipita na mapepo hawa. Roho hizi zilikuwa zikilia. Ilikuwa katika handaki hili ambapo nilimwona babu yangu kati ya roho hizi zilizofungwa. Nilishtuka kuona babu yangu ambaye alimzaa mama yangu katika eneo hili la kutisha la mateso. Alikuwa miongoni mwa mateka hawa. Aliponiona aliniita kwa jina langu. Alisema, "Aston, unafanya nini hapa? Haupaswi kuwa hapa, rudi nyumbani." Ilikuwa mara yangu ya kwanza mtu kunitambua kuzimu. Nilikuwa na wasiwasi. Nikasema, "Bwana, huyu ndiye babu yangu." Niliona kwamba alisukumwa na kuburuzwa na mapepo. Haikuvumilika. Nilitamani kumfuata ili kujaribu kumsaidia, lakini nuru ya Bwana ilinizuia kusonga. Bwana akasema, "Kaa nami, kwa maana uko chini ya ulinzi wangu. Umechelewa sana kwa ajili ya babu yako. Alichagua kuishi kwa njia yake, matendo yake yanamfuata." Nikasema, "Bwana, kwa nini umenionyesha mtu wa familia yangu?" Bwana akajibu, "Nimefanya hivyo ili mjue kwamba hukumu baada ya kifo ni kali kwa kila mtu." Nikasema, "Bwana, hapa ndipo ziara hizi lazima zikomee. Sitaki kuona mambo haya tena." Bwana akasema, "Utaendelea na utume huu." Nilikuwa natokwa machozi kuona jinsi pepo walikuwa wakimsukuma babu yangu. Nilipoanza kutoa ushuhuda, nilificha maelezo haya kuwa siri. Lakini baada ya muda nilikuja kuelewa kwamba familia ya kweli ni watoto wa Mungu ambao husikia neno la Bwana. Nilikuwa nikisogea na Bwana nyuma ya wafungwa hawa ambao waliburuzwa na mapepo kwenye uchochoro huu. Baadaye tulifika mbele ya chumba cha kuzimu ambapo paliandikwa gereza la wale wanaoharibu mali ya umma. Kulikuwa na giza nene katika handaki hii inayowaka moto. Kulikuwa na wanyama wasio safi na mashetani ambao walikuwa wakitembea kwenye handaki hili. Kulikuwa pia na nyoka na pepo wakitembea kwenye handaki hili. Niliona kwamba mapepo hayazuiliki. Wao daima wana shughuli na wanafanya kazi. Hakukuwa na raha kwa roho hizi chafu zilizokuwa zikimtumikia shetani, na zilikuwa zimekasirika, zikiwa na machungu ya kuumia. Niligundua kuwa lango la gereza hili lilikuwa la duara. Lango la gereza lilikuwa jekundu na likiwa na kutu, na lilikuwa linawaka na moto mkali. Juu ya lango liliandikwa hukumu ya wale walioharibu mali ya umma. Nikasema, nini maana ya hii? Bwana alijibu, hukumu ya Mungu ilihusu uhusiano wa wanadamu na muumba wake, na pia uhusiano wa mwanadamu na jirani yake. Kulingana na kanuni iliyowekwa, mwanadamu anapaswa kulinda mali ya jirani yake na mali ya umma. Wakati lango la gereza hili lilipofunguliwa, moto uliwaka kutoka mahali hapa kwa nguvu na vurugu. Hii ilikuwa haiwezi kuvumilika. Hata tanuru iliyowashwa mara 7 haitakuwa sawa na moto wa aina hii. Hata volikano na nguvu zake haziwezi kulinganishwa na moto huo. Moto huu ulitoka ndani ya chumba hiki kwa nguvu na ulituzunguka wakati tunaingia ndani ya vyumba hivi vya moto.
Kulikuwa na roho nyingi zikipiga kelele kwa sababu ya maumivu, na walikuwa wakimwomba Bwana. Kilichonishangaza zaidi katika gereza hili ni kundi la watu ambalo lilikuwa na matairi kwenye miili yao, na matairi haya yalikuwa yakiwachoma. Walikuwa ndani ya matairi haya na walikuwa wakijaribu kuondoa matairi haya, lakini hawakuweza kufanya hivyo, na matairi haya yaliendelea kuwachoma. Niliona kuwa magurudumu haya yalikuwa yakisema haki, haki. Nikasema, Bwana, watu hawa wamefanya nini kuteseka hivi? Bwana alisema, vijana hawa walikuwa wakichoma magurudumu kwenye barabara ya Boulevard ya serikali inayoelekea kwenye wizara ya serikali. Matokeo yake, Boulevard iliharibiwa wakati msimu wa mvua ulipoanza. Barabara ilifanywa dhaifu na magurudumu waliokuwa wakiyachoma, na haikuweza kuvumilia tena mvua. Na hadi leo Boulevard imegawanywa mara mbili na haiwezi kutumika. Vijana hawa walikuwa miongoni mwa kundi la umati linalosababisha ukosefu wa usalama katika jiji hilo. Kama matokeo, serikali ya Kongo ilitoa agizo la kuwakusanya na kuwaua kwa siri. Matokeo yake waliangukia mahali hapa. Wakati Bwana alisema hivi, sikuamini. Nikasema, Bwana, wakati mali ya serikali inaharibiwa, watu hawapaswi kuja mahali hapa kwa sababu hiyo. Bwana alisema, ulimwengu lazima ujulishwe juu ya ukweli huu. Wale wanaoharibu mali ya umma hawataurithi ufalme wa mbinguni. Vijana hawa walipomwona Yesu walimlilia awakomboe. Kando ya wavulana hawa kulikuwa na mtu ambaye alimwambia Bwana, ihurumie roho yangu. Natambua kwamba kile nilichofanya kilikuwa kibaya. Nipe fursa nyingine, nihurumie, nirudi duniani kuiambia dunia ibadilishe njia zao. Bwana akasema, mwanangu, ulikuwa na nafasi ya kutubu duniani. Mtu huyu alisema, Bwana, Biblia haikutaja mambo haya na sijawahi kusikia mchungaji akiongelea juu yake. Bwana alisema, mtu huyu alipokuwa akienda katika choo cha umma, kila wakati alipoenda chooni hangeweza kumwaga maji kwa ajili ya kusafisha, na watu walikuwa wakilalamika. Na kila wakati aliposhukiwa kuwa mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo, alikuwa akikana kabisa. Watu walikuwa wakisumbuliwa na walikuwa wakilalamika na kujiuliza ni nani anayefanya hivi. Wale waliomshuku walikuwa wakimwambia, katika umri wako unapaswa kuwa unamwaga maji baada ya kutumia choo. Na alikuwa akiwacheka wale watu. Mara nyingi alikuwa akiwatukana watu kwa kumlaumu. Bado ndani ya moyo wake alijua kuwa alikuwa na hatia. Alipofariki alijikuta ndani ya mahali hapa, na sehemu yake ya chini ilikuwa ndani ya kinyesi chenye moto kilichokuwa kikimchoma. Kulikuwa na harufu mbaya na minyoo ilikuwa ikimuumiza. Tulipohama kutoka kwake, nilimuona mtu ndani ya shimo. Niliona kuwa kuna alama za daraja ama viwango ambazo zimeandikwa kote kwenye shimo lake. Iliandikwa alama za bure. Mtu huyo alikuwa akijaribu kutoka kwenye shimo lake, lakini hakuweza. Sehemu yake ya chini ilikuwa ndani ya shimo, lakini sehemu ya juu ilikuwa nje. Niliona kwamba kulikuwa na karatasi za ripoti ambazo zilidai haki. Mtu huyo alikuwa akiomba huruma ya Bwana. Alisema, Bwana nihurumie. Nilikuwa najaribu tu kuwatendea mema watu wale ambao wamefeli katika mitihani yao. Niliwapa alama za bure kuwasaidia kufaulu. Neno lako lilisema tunapaswa kuwatendea mema watu. Bwana alisema, wazazi wamelipa ada ya shule kwa ajili ya elimu ya watoto wao, lakini mmeshindwa kuwafundisha kwa usahihi.
Matokeo yake hawawezi kufaulu mitihani yao peke yao. Wanafaulu kwenye mitihani yao, lakini unawapa alama za bure ambazo hawastahili. Kama matokeo, una vijana wenye alama nzuri lakini vichwa vitupu. Hukumu yako imeamuliwa, tayari umechelewa sana. Mtu huyo akasema, Bwana, neno lako linasema tunapaswa kufanya mema. Bwana alisema, elimu ni takatifu na maarifa ni ya thamani. Mtu huyu aliendelea kusema, niliwasaidia watoto hawa. Bwana alisema, wajibu wako ulikuwa kuwaelekeza watu wasipate alama za bure. Umeharibu elimu ya watoto. Walihama kutoka darasa moja kwenda lingine, lakini hawakustahili. Kwenye shimo lake kulikuwa na matokeo, ripoti na daftari ambazo zilikuwa zinadai haki. Namna hiyo, tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Katika sehemu inayofuata tutaangazia kuhusu miji 47,000 peponi. Na kwa kuwa tumewahi kuangazia kuhusu miji hii, na sasa tutagusia mji wa rehema. Tafadhali usikose kuungana nasi. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda kutoka kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, ambaye alipelekwa katika vyumba 351 vya kuzimu na kushuhudia mambo mengi ya kustaajabisha. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa masuala ya kiroho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini pia unaweza ukapata mwendelezo, mfululizo na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu kupitia katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwetu, kumbuka kusambaza kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Lakini kama una maswali, una maoni, una mapendekezo, ama pengine unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali wasiliana nasi katika namba hizi. Lakini pia katika namba hizi za simu unaweza ukazitumia iwapo ungependa kuchangia pesa yako ili kuwezesha kipindi hiki. Namba za simu ni hizi: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumlisha 255 +255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia na tukutane katika sehemu inayofuata.